Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lema ni mbunge wa takriban vipindi viwili sasa ndani ya bunge, na bahati nzuri sana mimi nimekuwa nashiriki ndani ya bunge tangu miaka 10 ya Mheshimiwa Kikwete. Mimi nilikuwa nashiriki vikao vya bunge kama mwandishi wa habari, na nafikiri Lema alikuwa ni sehemu ya wabunge wa upinzani waliokuwa wanaikejeli serikali, wanaitukana serikali kwa kukosa ndege yake au ndege zake kama taifa. Ndege ndo chombo pekee ambacho kinaitangaza Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania. Na Lema alikuwa miongoni mwao akiwa anapiga kelele sana, kwa nini taifa kubwa kama Tanzania halina ndege? Leo Lema huyo huyo anakuja anasema kununua ndege ni upumbavu. Sasa Watanzania wajue aina ya wabunge walio nao kabisa kabisa, kutoka moyoni. Baadhi ya wapinzani ni wabunge wapumbavu sana, yaani sijawahi kuona. Yeye ndiye alikuwa anamuita Kikwete dhaifu, Kikwete akiwa rais. Leo rais amenunua ndege, anakejeli, anasema karibu bilioni 500 ambayo tumewekeza kwenye ndege ingeweza kujenga si Apollo si tatu. Labda mimi nimwambie tu, uwanja wa ndege wa Terminal 3 ambao ulianza kujengwa na rais wa awamu ya 4 umekuja kumaliziwa na rais wa awamu ya 5. Kwa faida yake tu ni kwamba ule uwanja ulistaki, Waswahili wanasema ulisimama, maanake fedha ilikosekana ya kuendeleza ule uwanja. Awamu ya 5 imeingia ikatafuta fedha. Nakumbuka wale waliokuwa wanajenga hii uwanja walikuwa kama sikosei ni kampuni ya Kijapani. Mheshimiwa Rais amekuja kupitia katibu mkuu Wizara ya Fedha, wamehangaika Doto James kutafuta pesa, ule uwanja ukamalizika, rais akaenda kuuzindua. Utakuwaje na uwanja mkubwa kama ule halafu hauna ndege? Yaani una Terminal 1, Terminal 3, Terminal 2 halafu una ndege? Ni upumbavu wa hali ya juu sana. Yaani manake ule uwanja kwa mujibu wa Lema alitaka ndege, yani shirika la ndege la Kenya ndio litu ndege zake zitue kwenye Terminal 3. Ethiopia ndio watue Terminal 3.
Anachosema Lema ni sawasawa na mtu mwanaume asiyokuwa na nguvu ya kiume alafu anakimbia kuoa.
Anakimbia kuoa. Sasa mimi nimejaribu kuambia tu hiyo Sabrina. Ule uwanja umegharimu fedha za Kitanzania bilioni 722. Bilioni. Ule uwanja mpaka unakamilika Terminal 3. Na Terminal 3 ni sehemu ya miradi hiyo. Kuna miradi mingi ambayo ngoja maana napenda nisome, kwa sababu unapokuwa unamjibu mpumbavu kama Lema lazima usome, ujiandae na umjibu kwa data. Miradi mikubwa mingine ambayo umefanyika uamuzi thabiti ulikuwa na ujenzi wa reli ya kiwango cha kisasa SGR ambao unagharimu shilingi trilioni 7.5. Trilioni 7.5 SGR. Mradi wa daraja la Kigongo Busisi shilingi bilioni 699. Bilioni 699 Kigongo Busisi daraja linapita katikati ya maji. Ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi kama nilivyosema. Ujenzi wa barabara za juu Ubungo, Dar es Salaam Tanzania shilingi bilioni 247. Ujenzi wa daraja la Selander shilingi bilioni 270. Ujenzi wa barabara za njia 8 kutoka Kimara Kibaha shilingi bilioni 140. Ujenzi wa viwanja vya ndege 15 Tanzania nzima shilingi trilioni 1.868. Kununua ndege shilingi trilioni 1.3, na kwamba serikali imeamua kununua ndege zingine tatu ambazo zitakuja
3, 4.
4. Lema anakejeli, anazungumzia bilioni karibu 500 ununuzi wa Dreamliner. Hii ya pili ni ujinga.
Hii ni miradi ambayo serikali ya awamu ya tano imefanya na ni fedha ambazo zinatumika, wananchi wanaona. Yaani sio kwamba zinatumika kwamba zamani kulikuwa na miradi haijulikani inajengwa kwa kiasi gani, lakini tunaambiwa imegharimu kiasi kadhaa. Hii miradi ni ya kimkakati. Hii miradi itakuza uchumi. Labda nizungumzie pia faida kabla sijaenda kwenye miradi mingine. Faida ya hizi ndege, mtalii anatoka Marekani mpaka Dar es Salaam Tanzania, ama Kia ama Mwanza. Wale watalii watakao kuja Tanzania maybe tutapata dola za Kimarekani labda milioni 1 mpaka milioni 2, karibu mabilioni ya fedha huko.
Watu watapata ajira,
Hizo fedha serikali itatoa kodi kwenye hizo fedha za watalii. TRA itapata fedha. Fedha hiyo itakayokusanywa kupitia utalii inakuja kwenye mahospitali, inakwenda kwenye mashule, inakwenda kwenye mikopo ya elimu ya juu, inakwenda kwenye mikopo ya elimu bure ambayo wajukuu zake Lema, watoto wake Lema, wapwa zake Lema wanasoma elimu bure Arusha mjini, shule za msingi.
shule, wapiga kura wake.
Wapiga kura wake wanasoma bure na wanasomeshwa na serikali ya awamu ya tano. Kwa mara ya kwanza Watanzania walipata elimu bure chini ya serikali ya awamu ya kwanza, hayati Baba wa Taifa. Kwa mara ya pili Watanzania wanapata elimu bure chini ya serikali ya awamu ya tano. Bilioni 21 zinatumika kwa ajili ya watoto wetu, wakiwemo wapwa zake, wajomba zake Godbless Lema ambao wanasoma Arusha. Sasa ni mpuuzi, mimi nasema ni mpuuzi kwa sababu wakati mwingine amekuwa anatafuta umaarufu ambao una tija.
Mimi naona kwamba
Rais anafanya mambo makubwa sana. Sasa mimi nilishasema kwamba siwezi kuvumilia pumbavu mmoja anakuja kukejeli na kuzungumza upumbavu alafu mimi nisimjibu. Hiyo haipo. Haipo. Na mjibu kwa data. Sasa niendelee. Miradi mingine ya ujenzi wa barabara na madaraja. Ujenzi wa barabara na madaraja trilioni 5.37. Ujenzi wa bandari kuu shilingi trilioni 1.2. Ujenzi wa meli katika maziwa makuu shilingi bilioni 172.3. Ujenzi wa barabara za lami katika jiji la Dar es Salaam ambalo hata Lema anakaa na anapita bilioni 660. Kumbuka wewe ni mwandishi wa siku nyingi sana tena wa habari za uchunguzi. Dar es Salaam unayejua
ndio.
hivi ni Dar es Salaam ya leo kwenye upande wa barabara za lami,
Kimsingi wanasema kwamba nabii akubaliki kwao na wenye hekima hawahangaiki sana na watu kama Lema kwa sababu hakuna soko asiyokuwa na kichaa. Na hayo tunasema kwa masikitiko makubwa kwa sababu ukipitia Sinza, unapitia Mtogole kule yalikuwa ni mashimo mwaka nenda mwaka rudi.
mashimo mwaka rudi.
Lakini sasa unafikia hatua kwamba mwanasiasa analazimisha kwamba lazima abaki relevant kama wazungu wanavyosema. Nadhani kwamba ni mambo ya kusikitisha sana, na hata kwa watoto wetu wanaoenda shule, wakisikia matamshi kama hayo kutoka kwa mtu anaitwa mbunge, ni mambo ya aibu, ni mambo ya aibu sana.
Nenda Temeke, nenda Kigamboni, nenda Kinondoni, barabara za Dar es Salaam bilioni 660. Ujenzi wa majengo ya halmashauri, majengo ya halmashauri trilioni 1.35 ikiwemo kwa Lema huko. Ujenzi wa hospitali na vituo vya afya shilingi bilioni 361. Ununuzi wa vifaa vya hospitali shilingi bilioni 64. Kulikuwa na shida kwenye dawa, sasa dawa ni nyingi. Nashukuru hata mimi sasa halmashauri ya mimi nakotoka jimboni kwangu tumepata halmashauri.
Ndio.
Magufuli katupa halmashauri, Mheshimiwa Rais Magufuli
Lakini mheshimiwa mwanaharakati huru, ningependa tu kukuambia kwamba hawa watu kuumia kwao ni hali halisi, ni kwamba kupitia halmashauri husika kulikuwepo na upigaji mkubwa sana, hususan katika ujenzi wa miundombinu haya.
sana. Yeah.
Barabara kama ilitengewa bilioni 50, unakuta kwamba watu walikuwa wanakatana pasu, yale mabaki masalia ndio walikuwa wanatumia kuzibaziba mashimo. Sasa hizi fedha hazipo na lifespan ya barabara ni zaidi ya miaka 20.
Zinafanya kazi. Yeah.
Sasa hivi Nikichukulia nikirudi pale ile barabara ya kutoka Sinza Kijiweni Mtogole, ilikuwa ni baada ya miezi 6 mpaka Mheshimiwa Makonda alifikia hatua kufukuza baadhi ya makandarasi katika jiji la Dar es Salaam. Haya mambo yako wazi sana, labda kwa kipofu na asiyokuwa na sikio.
Yeah.
Labda Lema anakaa Dodoma na Arusha hajazunguka nchi.
Hapana. Lema anashinda Dar es Salaam hapo. Kuna hoteli moja hapo tunamwona kila siku anamsaliti mkewe tu huko. Anyway, ngoja tuendelee bwana.
Nadhani hayo ndio matatizo.
Nimezungumzia hospitali. Ununuzi wa vifaa vya hospitali shilingi bilioni 64, ujenzi wa rada 4 katika viwanja vya ndege vingapi alisema rais siku ile? Arusha kikiwemo, yani kwa maana ya Kilimanjaro pale.
Na
Kilimanjaro ndio Arusha hiyo hiyo, kwa sababu ni mikoa ambayo ukishuka Arusha unaenda Kilimanjaro.
Arusha ndio.
Kia bilioni 67, viwanja vinne vya ndege. Mikopo kwa elimu ya juu shilingi trilioni 1.612, mikopo elimu ya juu. Tangu rais aingie madarakani, umesikia mgomo?
Wa kipindi cha nyuma, tuwe wa kweli, vijana wengi walipata mkopo kupitia kwamba unajua nani na mtoto wa mkulima, ilikuwa sio rahisi kupata mkopo.
Hawezi kupata mkopo.
Leo hii hata utembee mtaani, jamani, tusidanganyane. Tusiwe kwamba tunaishi kama kana kwamba kuna mwandishi mmoja mwanaharakati huru anaitwa Ibsen, aliandika kwamba katika dunia ya sasa unaweza ukatembea hata mwaka mmoja hujakutana na mtu mwenye akili. Watu wenye akili ni wachache sana, na watu wengi wanaenda kwa kasumba.
Ni kweli.
Na nadhani kwamba hata viongozi wetu wengine kama Lema, tatizo ni kwamba wanaugua ugonjwa huu.
Unajua mimi nimeona nimsomee hizi elimu bure ambao walikuwa wanatoa kila siku, wanalalamika. Mheshimiwa Rais Magufuli amefanya. Elimu bure nilishaisema kule, lakini shilingi bilioni 348.68 kwa mwaka. Kukarabati shule na vyuo vikongwe
Na
shilingi bilioni 308.1. Lema anataka nini? Yaani ununuzi wa ndege ambayo alikuwa analalamika kila siku, Tanzania haina ndege, Tanzania haina ndege. Leo anakejeli.
unajua
Nadhani ni mpumbavu sana huyu. Sidhani, nafikiri kuna wabunge wajinga sana katika dunia hii.
Mheshimiwa, jambo la
Na mimi nawaomba watu wa Arusha kama kweli wanataka maendeleo. Mimi na rafiki zangu wengi wako Chadema. Mimi nina marafiki wengi Chadema. Na waombeni sana. Watafakari sana.
Mheshimiwa,
Unajua wasichague mtu kwa mihemko kwamba huyu mtu anajua kutukana, anajua kuongea. Watafute mtu ambaye ni smart kichwani. Arusha ina mahitaji gani? Inahitaji watu wa aina gani? Na kumbuka Arusha ndio lango la uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo watu wa Arusha na waombeni, tafakarini sana. Mambo ya siasa hayapo.
sisi dondoo ambazo tumezipata kama wapekuzi katika media, sakata la ndege ni shinikizo, sio kwamba kuwepo tu hapa ndani, au watu wanapata msukumo kutoka hata nje. Ukizingatia kwamba kipindi cha nyuma tulikuwa tunakodisha ndege kutoka mashirika mbalimbali, na tunashukuru awamu ya 4 kuhakikisha kwamba zile ndege zinarudi mkononi mwa serikali. Awamu ya 5 sasa hivi imeamua kwamba sasa wanafanya utekelezaji, lakini ilikuwa ni kichaka cha watu kula. Sasa katika hali halisi watu wanaumia na shinikizo hili, wanaomba kwamba itokee kwamba ATCL idondoke tena waendelee na biashara zao. Ndio kinachouma watu.
Hivi unajua kuna kitu, mimi kuna mtu mmoja nimemsikiliza anasema eti anaomba ndege ipate ajali. Kweli?
Sasa hali halisi ndio hiyo.
Yaani Mtanzania na mbunge anaomba ndege ipate ajali.
Hali halisi ndio hiyo.
Kwa hiyo ndege ikipata ajali Watanzania watakao kufa yeye kwake ndo furaha.
So mimi ningependa tu kuwajulisha Watanzania waliomo hapa nchini na nje na wanaotakia taifa hili mema kwamba hali halisi ni kwamba hao wanapigania matumbo yao, kwa sababu kama watu walikuwa wanaweza wakatoa zaidi ya milioni 500 kwa kukodi ndege, leo hii mimi ninunue bajaji wakati nilikuwa nategemea kupanda bajaji yako kila siku naenda kazini, wewe na wapambe wako mnajisikiaje? Ndio hali halisi. Walikuwa wanakodi, sasa hizi zile fedha walizokuwa wanapata 10% hazipo, watu wanashindia vijiweni. Ndio hasira hizi.
Hivi unajua mimi namtafakari Lema simalizi. Yaani anaomba ndege ipate ajali hata ambayo yani humo ndani kuna Wachaga, kuna Wajita, kuna Wakurya. Ni mbunge ambaye anaomba eti ndege ipate ajali akidhani kwamba anamkomoa Rais Magufuli. Hizo ndege sio za Mheshimiwa Rais, ni ndege za Watanzania.
Unajua
Hizi ndege ni mali ya Watanzania, ni kwa fedha yao wamenunua. Sasa yeye chuki yake kwa mheshimiwa anadhani kwamba anamkomoa Mheshimiwa Rais, kumbe anawakomoa Watanzania. Watu watafakari namna ya kutafuta wabunge. Moja ya tatizo la Tanzania ambalo tunalo Tanzania ni kuchagua wabunge ambao ni wahovyo.
Wabunge wasiokuwa na msaada kwa nchi yao. Wako wengi, wapo baadhi ya wabunge hawana msaada, ndo kama akina Lema hawa.
No, swala la usaliti
Hivi Lema anaweza kuwa waziri? Unakuwa na nchi halafu rais akamchagua Lema eti ndo waziri? Kwa akili hiyo?
kwa utaratibu labda apate maombi, lakini mimi ningependa tu kwa kutokana na uzoefu wangu ni kwamba wasaliti hawatoishia hapa. Yesu Kristo alisalitiwa na Judas Iscariot wa kwake tu wa ndani. Ukiangalia Samson alisalitiwa na Delila kwa maslahi ya watu binafsi. Sasa katika mambo haya Watanzania na wanaotakia mema nchi hii na wanaomwombea rais wetu kwamba hali halisi ni kwamba hawa watu wameamua na inahitajika nguvu ya ziada kupambana nao, kwa sababu hawako peke yao. Wana msukumo mzito sana kutoka nje, wana msukumo mzito sana kutoka nje, na tukilegea tu tumeenda na maji.
Ni kweli. Tumeenda na maji. Ni kweli. Lakini nashukuru rais wetu yuko ngangari sana. Ni rais ambaye hawezi kukubali kirahisi rahisi. Unajua Lema ameshindwa kujua kwamba ujenzi, kwa mfano, Lema alikuwa anaibaiba magari pale Mwanza. Akilinganisha Mwanza sasa na ile ya zamani, vitu viwili ambavyo hawezi kunani. Sasa hivi serikali inajenga meli mpya pale MV Victoria.
Sasa kwa utaratibu huu wa IGP wetu shupavu, unafikiri kwamba ile biashara ya kuibaiba magari na kuja kuyavunja vunja na kupasua pasua hapa kuuza spare parts, unafikiri hizo biashara utafanya sasa hivi?
Hamna kitu.
Ilala pale sasa hivi watu wamechoka na zilikuwa dili za watu.
Unasikia kuna ujambazi sasa hivi? Tangu Magufuli aingie madarakani, Mheshimiwa Rais Magufuli, unasikia kuna mtu kuna jambazi?
Sasa utatokea wapi? Sasa watu walikuwa wamezoea kwamba tutavamia benki fulani, tutapata fedha za kutanua, kuweka nyumba ndogo 3 4 Sinza, Kijitonyama, pale Kisharawari, Arusha, wapi nini, Ngaramtoni.
Kuna dili tena. Nne, yaani mwanaume mmoja anakuwa na mademu 8.
Sasa leo hii mrija imekatwa.
Mheshimiwa Rais ameleta heshima hadi kwenye ndoa.
Sasa hali hii
Sasa hivi wabunge wengi baadhi wanashiriki kukaa na wake zao vizuri.
sasa,
Zile nyumba zilizokuwa zinaenda Dodoma 8 6 anakula bure hapo, hakuna. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais lazima tupaswe tumshukuru kwamba hata kwenye ndoa zetu ameleta nidhamu.
ila mimi haya yanasikitisha sana kwa sababu ndio.
Mimi nadhani Okothi, lazima Watanzania wajue kwamba faida ya ndege kama nilivyotoa ni hizo. Ndege faida yake, mtalii anapotoa ile pesa kutoka China, Marekani, anapokuja hapa, ile fedha TRA inakusanya, mwananchi anapata, inaenda kwenye mzunguko wa pesa, inaingia kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja. Ndio maana ya hizo ndege.
Lakini katika mada yangu nadhani kwamba nitaweza kutoa pia ufafanuzi kwamba mkono haya yanatokana na nini.
Mimi nafikiri mwandishi hilo, mimi nimeona nijibu hivyo kwa sababu hatuwezi kuwa jitu moja jinga tu linaombea ndege zetu zipate ajali afu lenyewe litapata nini? Faida ya ndege, miradi ambayo nimekusomea hapa mtazamaji wetu, inagharimu matrilioni ya pesa, na ndiyo unaona kwamba serikali yetu ya Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Magufuli inafanya kazi kwa vitendo.
Mimi nashukuru kwamba
Nimekaa bungeni miaka zaidi ya 15 kama mwandishi, nafuatilia bunge. Walikuwa wanatukana kuhusu ndege, walikuwa wanatukana kuhusu shirika letu la reli. Shirika la reli liliuliwa na Watanzania wenyewe na viongozi wenyewe. Shirika letu la reli, ndege zetu ziliuliwa.
mimi nashukuru sana
Sasa Lema angeuliza hivi, Mwalimu Nyerere alitawala miaka 24,
kanunua ndege 14 aliacha, ndio
kanunua ndege 14. Mwalimu Nyerere aliacha ndege 14 katika miaka 24.
hizi ndege zikapotea
Mheshimiwa Mwinyi nadhani hakununua ndege hata moja.
hata moja,
Mheshimiwa Mkapa akanunua ndege moja ya rais. Mheshimiwa Kikwete hakununua ndege hata moja, ingawa alikodi, na kwenye kukodi hapo ndo kulikuwa na tabu.
lakini alikuwa na kodi. Upigaji mkubwa sana.
Lema hajui hayo kwamba baba wa taifa ambaye ndio tunajifunza kwa kama role model aliacha ndege 14.
Wanafahamu, lakini funika kikombe mwanaharamu apite.
Sasa tunataka, mimi nataka Lema anijibu tu, na mimi sina sababu ya kuuliza, na hili sio swali, naomba utafakari hivyo. Zile ndege alizoacha Mwalimu Nyerere ziko wapi? Maana tunasema Mwalimu Nyerere aliacha ndege 14. Mheshimiwa Rais Magufuli kaishanunua ndege 7 ndani ya siku 1460.
Ndani ya siku 1460.
Siku 1460 za utawala Magufuli kanunua ndege 7. Mwalimu Nyerere alitawala miaka 24, ameacha ndege 14. Sasa mimi nataka Lema anijibu. Nadhani angekuwa na hoji kwamba zile ndege zetu 14 alizoacha Mwalimu zilikwenda wapi? Hilo ndio swali la msingi. Zilikwenda wapi?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.